Nisaidie kumpigia Yesu makofi.
Help me to clap your hands for Jesus.
Hallelujah.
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 Nisaidie kumpigia Yesu makofi tena.
Help me to clap your hands for Jesus again.
Makofi hayo hayatoshi.
Those claps are not enough.
Haya ni makofi ya Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu aliye hai.
So that the claps of Jesus continue to clap with Jesus the living God.
Ongeza tena makofi kwa Yesu aliye hai.
Clap again your hands for Jesus the living God.
Nisaidie kusalimia watu watano, waambie pokea moto wa Roho Mtakatifu.
Help me to greet five people and tell them receive the fire of the Lord.
Wape high five watu watano, waambie pokea moto wa Roho Mtakatifu.
Give a five to five people, tell them receive the fire of the Holy Spirit.
Waambie pokea kutabasamu, pokea furaha, pokea amani, pokea furaha, pokea tabasamu la Roho Mtakatifu.
Receive a smile, receive joy, receive peace, receive joy, receive smile of the Holy Spirit.
Hallelujah.
Hallelujah. I thank God for this day
Kwa sababu imekuwa ni siku ya kipekee.
because it's become a special day.
Mungu amenipa kibali,
God has given me favor.
niko mbele yako tena.
I'm here in front of you again.
Lakini namshukuru Mungu kwa sababu
And I thank God because
ninakuona uko mbele yangu pia.
I see that you're in front of me.
Inamaanisha Bwana amekutunza. Amen.
I mean that God has taken care of you.
Inamaanisha kuna jambo Bwana amefanya kwako.
I see that there's something that God has done to you.
Ndio maana uko hapo unaniangalia.
That's why you're here looking at me.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Unapoona umeamka unapiga hatua, mguu unakubali kwenda.
When you see that you woke up, you're making a step and the leg is going, allowing to go.
Amen. Ukirudisha wa pili unakubali.
When you move the second leg, it accepts.
Ujue ni Bwana kafanya jambo kwako.
Just know that it's God has done something for you.
Haleluya. Ukiona unajaribu kuvuta pumzi inakubali.
If you know you try to breathe and you can do it,
Amen. Unaona unajaribu kufanya jambo linakubali, ujue ni Bwana afanya jambo.
and you can see you tell something to do, it means that God has done something.
Amen. Kama si Mungu kuna mahali usingeliweza kutoka.
If not God, There is something you wouldn't have come out from.
Haleluya. Kwa hiyo ni Mungu amefanya jambo kwenye maisha yako.
So it is God that did something into your life.
That's why uko hivyo ulivyo.
No matter it is like that the way you are.
So unaweza ukampigia Yesu makofi.
So you may clap your hands for Jesus.
Mungu akubariki wewe ambaye. Okay. Wangapi kwa wiki hii wamefanikiwa kufunga maombi? Tulitafakari
So on Sunday there is something that we meditated concerning
kuhusu vizuizi vya mavuno
limitations of harvest.
na tukazungumza kwa habari ya mihuri ya kichawi. Amen.
And we talked concerning the witchcraft seals.
Mihuri ya kichawi.
Witchcraft seals.
Tukazungumza vitu vingi kuhusu mihuri ya kichawi
We talked a lot of things concerning the evil seals.
na kwa waliokuwepo tulipoingia kwenye maombi ulishuhudia hiyo mihuri ya kichawi.
And for those who are here, when we entered into prayers,
Amen.
you witnessed those witchcraft seals.
Na ulishuhudia namna Yesu anavyoivunja hiyo mihuri.
And you witnessed how Jesus broke those witchcraft seals.
Haleluya. Si ndivyo eh?
Is that so?
Kwa hiyo
So,
tulikuwa tunashughulikia mihuri ya kichawi
we were dealing with witchcraft seals
kwenye ujumbe wetu wa mavuno.
in our message of harvest.
Na siku ya leo tutaendelea na hili somo.
And today,
Kuna kitu kingine Bwana amesema na mimi
we'll continue with this message. There's something that God has told me
kuhusu kushughulikia mihuri ya kichawi.
concerning dealing with witchcraft seals.
Sema kushughulikia mihuri ya kichawi.
Say dealing with witchcraft seals.
Sema kushughulikia mihuri ya kichawi.
Say dealing with witchcraft sealing.
Kuna aina kadhaa ya mihuri ya kichawi.
There are different types of witchcraft seals.
Jumapili nilizungumzia mihuri ya kichawi kwa ujumla,
Sunday I talked about witchcraft seals in general, but I want to move forward
lakini nataka nisogee mbele kidogo nikwambie aina kadhaa ya mihuri ya kichawi
and tell you several types of witchcraft seals
ambayo adui au wachawi na mashetani wamekuwa wanaitumia
that the enemy or the witches that have been using
ili kufunga na kuharibu maisha ya watu.
to help you.
Aina hizi mashetani kila wakati wamekuwa wanazitumia ili kumfanya mtu akae kifungoni, akae kwenye matatizo, akae kwenye uharibifu.
These types, the demons all the time, they are using these to make someone to stay in bondage, to stay in problems, to stay in destruction.
Hii tunaita mihuri ya kichawi.
This we call the witchcraft seals.
Nilikwambia hizi huwa ni ishara
I told you these are signs
au ni alama zinazoashiria ya kwamba huyu mtu anatawaliwa au anamilikiwa na madhabahu za giza kwenye eneo lolote analokuwepo au sehemu yoyote anayokuwepo.
or symbols That indicates that this person is being controlled or is being possessed with the altars of darkness in any area they are in or in any place they're in.
Kwa leo tutasogea, tutaangalia aina kadhaa ya mihuri ya kichawi.
So today we'll move forward and look at several types of witchcraft seals.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Aina ya kwanza ya muhuri wa kichawi ambao tutauangalia leo
The first type of witchcraft seal that we are going to look at today
ni mihuri ya kichawi inayoonekana kwa namna ya maandishi.
is the witchcraft seals that can be seen in a written way.
Mihuri ya kichawi lakini kwa namna ya maandishi.
The witchcraft seal, but in written format.
Hii ni aina ya mihuri ya kichawi
These are types of witchcraft seals
inayowekwa ili kuthibitisha uhalali,
that are put to validate the validity,
umiliki,
possession,
kufungwa kwa jambo au eneo au mtu fulani katika ulimwengu wa roho.
the bondage of something or area or someone in the spiritual realm.
Kwa ni kifungo cha maandishi ambacho kwenye ulimwengu wa roho kinaandikwa, na vinaweza vikaandikwa kwa namna ya kawaida, lakini madhara yake yapo kwenye ulimwengu wa roho.
So it is a bondage, it's a written bondage that in the spiritual realm that is written. And they can be written in a normal way, but the repercussions, they're in the spiritual realm.
Mungu ameniambia niseme nawe hiki kitu.
God has told me to tell you this thing.
Kuna mtu mmoja amefungwa kwenye hili eneo, na leo Yesu atakufungua kwa jina la Yesu.
There's someone that has been tied in this area, and God will deliver you today in the name of Jesus.
Ni furaha mbinguni mtu mmoja akifunguliwa.
It is my happiness in heaven when someone is delivered.
Haleluya. Kwa inaweza isiwe wote, lakini mmoja huyu
So it may not be all, but only one person.
Mungu anataka awe huru. Sema amina.
God wants them to be free.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Ndio maana kwenye aina ya masomo haya
That's why in the types of these studies,
huwa hayapendi kuzungumzwa sana.
they don't want to be taught a lot.
Kwa kuna watu wao wakiyasikia
So there are people when they hear them,
wao wanaanza kukwazika. Amen.
they start to be angry.
Sasa ukianza kukwazika kwa ajili ya masomo ya aina hii, ujue wewe hayakuhusu.
So when you get angry because of this, just know that does not involve you.
Haleluya. Ila kuna mtu ambaye Bwana anamtaka.
But there's someone that God wants.
Haleluya. Na mtu huyu najua ni wewe. Sema amina.
And I know that person is you. Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Naomba nifungulie Yohana 19 ule mstari wa 19.
Please open John 19.
Nianze hapa taratibu.
19. Let me start slowly. John,
Mihuri ya maandishi, mihuri ya maandishi.
the written seals.
Lela maya dashelele.
Yohana 19 mstari wa 19.
Ndio.
Naye Pilato akaandika anwani akaiweka juu ya msalaba.
Naye Pilato yule aliyesimama kumhukumu Yesu, ambaye alisimama kuwakilisha ufalme wa giza wakati huo.
Who start to symbolize the kingdom of darkness at that time.
Kwa nini tunajua ya kwamba Pilato alisimama kuwakilisha ufalme wa giza?
Why do we know that Pilate was representing the kingdom of darkness?
Ni yale maneno ya Yesu aliyoyasema.
It's the words of Jesus that said.
Yesu alisema kwamba siku zote nilikuwa pamoja nanyi hekaluni, hamkuweza kufanya kitu kwangu, ila haya ni majira ya ufalme wa giza.
Jesus said that every day I was with you in the temple, and you did not do anything to me. But this, the season of the kingdom of darkness.
Kwa hiyo kwa sababu Pilato alisimama kumtesa Yesu, kumbe alikuwa anawakilisha ufalme wa nini?
So because Pilate stood to torture Jesus, he was representing the kingdom of darkness.
Wa giza. Kwa sababu Yesu mwenyewe amesema kwamba haya ni majira ya ufalme wa nini?
Because Jesus himself said that these are the season of the kingdom of darkness.
Wa giza. Kwa hiyo Biblia inasema Pilato
So the Bible says, Pilate,
akaandika mambo kadhaa. Hebu soma.
he wrote various things.
Naye Pilato akaandika anwani akaiweka juu ya msalaba.
Pilato akaandika anwani
Pilate wrote a title
ambayo ilikuwa inawaelekeza au tambulisho au muhuri, amen.
that was instructing or as an introduction or a seal.
Akaweka pale kwenye msalaba, eh?
He put it there on the cross.
Imeandikwa, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi.
Imeandikwa, ameandika ni Yesu Mnazareti na ni mfalme wa nini?
Wa Wayahudi.
Wayahudi, eh?
Mstari wa 20. Basi anwani hiyo waliisoma wengi katika Wayahudi.
Ndiyo.
Maana mahali pale aliposulubiwa Yesu palikuwa karibu na mji, nayo iliandikwa kwa Kiebrania na Kirumi na Kiyunani.
Basi wakuu wa makuhani na Wayahudi wakamwambia Pilato, usiandike mfalme wa Wayahudi, bali ya kwamba yule alisema mimi ni mfalme wa Wayahudi.
Amen.
Pilato akajibu, niliyoandika nimeandika. Nao askari walipomsulubisha.
Niliyoandika nimeandika. Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Unajua Pilato yeye
You know, Pilate himself,
alikuwa anawakilisha ufalme wa giza.
he was representing the kingdom of darkness.
Lakini ghafla anasikia ndani yake kuna msukumo wa yeye kuweka anwani, kuweka maandishi yale.
But suddenly, he sees in him there is a push for him to put those things in written.
Amen. Kwa kawaida lilikuwa ni jambo la kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho halikuwa jambo la kawaida.
Normal way, it was just a normal thing. But in the spiritual realm, it was not a normal thing.
Ndiyo maana alipoliweka, wale walio upande wake ambao walikuwa wanafurahia ile hukumu, walipoona yale maandishi wakakasirika.
That's why he put it, those who were on his side, that they were happy in that crucifixion, when they saw those words, they got angry.
Amen. Wakakasirika. Kwa nini walikasirika?
They got angry. Why did they get angry?
Kwa sababu huyu aliye upande wao ameandika kitu ambacho ni kinyume na ufalme wao.
Because this one who is on their side has written something that
Amen.
is against their kingdom.
Na kile alichokiandika wanakasirika kwa sababu kina maana kwenye ulimwengu wa roho.
And what he wrote, they're angry because it has a meaning in the spiritual realm.
Kilikuwa kinatangaza utawala wa Kristo kwa njia ya maandishi.
It was announcing domination of Jesus, of Christ through words.
Haleluya. Kuna mtu anielewa vizuri?
Is there any understanding?
Nimekwambia muhuri unamaanisha umiliki.
I told you.
Amen.
Seal means possession, validity.
Uhalali. Kwa kwenye ulimwengu wa roho yale maandishi yalikuwa yanamaanisha kwamba huyu ni mtawala.
So in the spiritual realm, these they meant
Amen.
that this is a person who will dominate.
Na kama tunavyojua hakuna mtawala asiye na mji wa kutawala.
And as we know, there's no person who will reign
Amen. Asiye na mahali pa kutawala.
without a place to reign.
Kwa hiyo walijua akiitwa mtawala maana yake atatawala haya maeneo.
So they knew that when they called him the ruler, it means he will rule these places.
Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho walikuwa wanaelewa kabisa kuna kitu kinachoenda kupotea kwenye maisha yetu kwenye ulimwengu wa roho.
So in the spiritual realm, they knew that there is something that is going to lose in the spiritual realm.
Kwa hiyo hawakutaka iandikwe ile anwani au yale maneno, kwa sababu yanapoendelea kuwepo yataleta madhara kwenye kingdom yao.
So they didn't want that title to be written, All those words to be written. Because as they continue to exist, they will bring chaos in their ufalme.
Ndio maana wakamwambia Pilato, unatakiwa usiandike haya maneno.
That's why they told Pilate,
Nataka unifuatilie vizuri.
Do not write these words.
Haleluya. Usiandike haya maneno. Lakini yeye akawaambia, nilichoandika
Do not write these words. But he told them, what I've written, I have written.
nimeandika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwa lugha nyingine anawaambia nilichokiandika hapa sikukiandika kwa kukurupuka.
In other words, he's telling them, what I've written here, I did not write it just by abruptly.
Amen. Sikukiandika kwa namna ya kawaida.
I did not write it normally.
Kwa hiyo kwa sababu nimekiandika, hakuna anayeweza kukibadilisha.
So because I've written it, no one can change it.
Kuna mtu ananielewa vizuri?
Is there any understanding?
Maana yake nilipokiandika kuna mamlaka iliyo
It means when I've written it,